Kenya hii wametumika ya kutosha. Saa hii it is no more, si Mjaluo, tafuta mtu mwingine. Mkisii ametumika hii Kenya ya kutosha. Round hii it is too more, Bwana Speaker. Bwana Speaker. Speaker, protect me. Ikiwa walimu hawaelekani na government, mambo ya capitation, Bwana Spika, kwa shule, wasikuje kubebesha wazazi mzigo, Bwana Spika. Na wewe piga kelele saa hii kwa ile shule ambayo imechomwa, mtoto wako amekuja nyumbani. Haki ya Mungu, akirudi shule anarudi na 20,000 ama 10,000, Bwana Spika. Na ujiulize hiyo 20,000 inaenda kufanya kazi gani, Bwana Spika? Shule kama Alliance mulisikia ilichomeka. Mtoto saa hii anatakiwa over 30,000 ndiye arudi. Huku uli participate, huku huku participate, Bwana Spika. Na mwenye anaumia ni mzazi. Wewe sasa hapo unapiga kelele, Bwana Spika. Wazazi saa hii tukue macho. Kama shule inaambia mtoto akuje na pesa, tukatae. Tuseme hapana, sisi hatukuchoma shule. Bwana Spika, tafuteni mwenye alichoma shule umwambie alipe hiyo pesa, sio sisi. Bwana Spika, saa hizi tunasema ni serikali na hatujui. Bwana Spika, serikali haiende kutoa pesa, wewe mzazi ndio unaenda kutoa pesa. Mimi naambia wazazi wa Kenya, kwa zile shule ambazo zimekuwa affected, usitoe hata one bob kwa shule, Bwana Spika, sababu hii mchezo tumejua. Wanasema eti waje tuchome shule ndio tupate pesa. Bwana Spika, so I want to urge Kenyans parents, msitoe pesa yoyote kwa ile shule ambayo imechomeka, waende uongee na serikali ijenge shule. Bwana Spika, Bwana Spika, nikuje kwa swala la pili, mambo ya one term na two term. Mimi nashangaa na hao jamaa wa one term. Bwana Spika, wako na presidential candidate 100 against one William Ruto. Bwana Spika, hao watu ni waoga aje? Simulete mmoja tumface. Bwana Spika. Bwana Spika, sisi order. Spika. Bwana Spika, nataka niambie Wakenya jambo moja. Mnaambiwa eti mnajua mwenye mnatoa ati hamjui mtaweka nani? Na sisi pande hii tunajua mwenye mtatoa, hatujui mtaweka nani. Bwana Spika, kama one term mnatuambia mnajua mwenye mnatoa, sisi pia tunajua mwenye mtatoa. Na sisi pia two term hatujui nani mwenye mtaweka na hatuna haja. Hata kama mlete hii Sifuna Fumbi, we are not care. Bwana Spika. Bwana Spika, mahali imefikia, Bwana Spika, saa hizi tafadhali, na hakuna kupembelezana. Bwana Spika, Wajaluo Kenya hii wametumika ya kutosha. Saa hii it is no more, si Mjaluo, tafuta mtu mwingine. Mkisii ametumika hii Kenya ya kutosha. Round hii it is too more, Bwana Spika. Bwana Spika. Spika, protect me. Speaker, protect.
Utachomwa wewe, utamwagiwa acid. Utamwagiwa acid.
Ona wewe unasema hapana.
Spika, nimalizie kwa kusema hivi. Ndugu zangu wa Nyanza, tafadhali, it is your time. Hii gari ya William Ruto hatuachi na hatufuati wa Kikuyu, Bwana Spika. Bwana Spika, sisi si wajinga tufuate Gachagua. Bwana Spika, walifanyia baba madharau miaka nenda. Sasa hivi ndio wanatuona. Shame on you, hatuwafuati. Hata mulete Sifuna anakaa mweupe aje, hatumfuati. Nyinyi pia ni yeye pesa tu, wakule pesa yenu. Bwana Spika, Bwana Spika, namalizia nikiambia watu wangu sana sana wa Kisii. Kuna ndugu yetu anaitwa Matiang'i. Bwana Spika, nimalizie hii tafadhali. Matiang'i jana ameconfirm kuwa Ruto ndio president. Bwana Spika. Alafu wewe uko hapa unapinga William Samoei Ruto. Kama Matiang'i amesema Ruto ndio president, wewe ni nani? Bwana Spika, asante sana.